Mwendelezo wa tukio la mauaji iliyomhusu binti alikuwa anaitwa Esther John mwenye miaka 28 ambaye aliuawa na mtu alikuwa mpenzi wake na kumtupa porini. Taarifa hii nilitoa wiki iliyopita, lakini tumefanya mwendelezo wa upelelezi wa shauri hili. Tuligundua kwamba mtuhumiwa huyu ambaye anaitwa Petro John miaka 30, lakini vile vile alimuua mtoto wa huyu marehemu Esther John. Tulimhoji akakiri kwamba kweli siku hiyo hiyo aliua watu wawili. Alimuua huyu mpenzi wake anaitwa Esther John na vile vile alimuua mtoto wake wa kike anaitwa Winfrida Masumbuko mwenye umri wa miaka 13. Tarehe 29 mwezi uliopita alituongoza sisi polisi mpaka porini, eneo lile ambalo amemtupa huyo binti. Tumekuta masalia, tumekuta kichwa na baadhi ya sehemu za mwili wa huyu binti Winfrida Masumbuko. Taratibu za kisheria zimefanyika kuchukua ile mwili na kukamilisha upelelezi wetu. Huyu mtuhumiwa tunamfikisha mahakamani leo kwa makosa ya kumuua huyo Esther John na huyo mtoto Masumbuko. Mbinu aliyotumia katika kufanya mauaji haya, mtuhumiwa huyu aliwadanganya kwamba waende kuvuna mpunga, ni mbali kidogo na eneo lile la kijiji hicho, waende kijiji kinaitwa Masota, wilaya ya Bukombe. Sasa kwenda kuvuna mpunga kule, baadaye akamwambia huyu binti ambaye ni wa kwanza ambaye anaitwa Winfrida kwamba yeye asubiri kwanza waende mbele kidogo na huyu marehemu. Kwa taarifa ya huyu mtuhumiwa anavyosema yeye. Kufika kule mbele ya safari ndo akamkaba na kamba, akamkaba, akamuua. Huyu binti anasema alisikia kelele za mama yake, akaanza kukimbia kupiga kelele, ndio akamkimbiza, akamkamata naye akamnyonga, akamuua. Chanzo cha mauaji kwa madai yake yeye mwenyewe mtuhumiwa anavyodai kwamba huyo alikuwa mchumba wake, lakini akagundua kwamba hawaelewani, kwa hiyo akawa anaomba arudishiwe gharama pesa, gharama ilikuwa inamgharamia. Tukamuuliza ni shilingi ngapi, anasema kati ya 80,000 mpaka 120,000 labda. Alikuwa anampa kidogo kidogo, labda 5,000, labda 20,000. Na huyu marehemu Esther ambaye aliuawa kwanza alikuwa ni mwanamke mwenye watoto watano na alikuwa na ndoa yake, lakini mume wake alifariki mwaka jana mwezi wa 7. Ni mauaji mabaya, lakini nawapongeza sana vijana wa polisi. Kuna kazi kubwa sana imefanyika kumkamata huyo mtuhumiwa Petro John. Haikuwa rahisi. Alifanya mauaji haya na alijiandaa kuto kukamatwa. Tunashukuru wananchi, lakini tunashukuru sana vijana wa polisi. Tumefanya kazi ya usiku na mchana kumpata huyo mtuhumiwa. Haikuwa rahisi. Mwili wa huyu Winfrida Masumbuko haukuzikwa, alitupa tu porini. Tumekuta tu kichwa na baadhi ya mifupa na baadhi ya sehemu fulani za nyama na nguo yake. Lakini huyu mwili wa mama yake mzazi ndio aliuzika. Lakini mwili wa huyu alikuwa huzika. Ni sio mbali sana na mahali pa alipozikwa mwili wa kwanza, sio mbali sana. Kwa nini ufanye hivi? Taratibu ziko wazi kabisa. Kama ilikuwa na mdai, uchumba haupo tena, basi angefuata taratibu za msingi za kisheria kudai arudishe pesa zake kuliko kutoa roho ya mtu. Jeshi la polisi limetembelea makazi kwa wazazi wa huyo mwanaume. Marehemu Esther ameacha watoto wake wengine watatu wadogo. Maisha magumu sana. Geita tunamshikilia mtu mmoja anaitwa Vincent Saidi mwenye miaka 27. Huyu ni mkazi wa kata ya Magenge, tarafa ya Butundo, wilaya mkoa wa Geita, kwa tuhuma ya kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 7. Mtoto ambaye anasoma shule ya msingi darasa la kwanza. Huyu mtoto ni mtoto wake wa kambo. Taarifa hiyo ziligunduliwa na mama yake mzazi ambaye alitoa taarifa kituo cha polisi, na tunaendelea kumshikilia na tukamilisha upelelezi tumfikishe mahakamani. Katika tukio hilo polisi tumegundua kuna mchezo mchafu unataka kufanyika. Tunatoa tahadhari. Kuna mambo yanataka kufanyika ya kufanya swala hili liishe nje ya utaratibu ili mtuhumiwa asifikishwe mahakamani. Watu wote ambao tunahisi wanashiriki katika mpango huo, sisi tutawakamata kwa sababu wao ni washiriki wa makosa. Mara nyingi sana kesi za namna hiyo za udhalilishaji wa watoto Watu wanapenda sana kufanya jambo liishe nje ya mahakama, nje ya mfumo wa kisheria. Wanapenda sana watu waombane msamaha, walipe fidia, swala lisifike mahali kwingine kwa kisheria. Ndio maana kesi kama hizo huwa tunajitahidi zipelelezwe haraka ili haki iweze kupatikana mahakamani. Na tukiendeleza mchezo kama huu, maana yake tutakuwa hatutibu. Itakuwa makosa kama haya sasa hayaishi katika jamii yetu. Na makosa kama haya yameundiwa sheria ambayo sheria hiyo iko chini ya wanaita Minimum Sentencing Act. Iko chini ya sheria ya vyanzo vya adhabu. Adhabu yake ni kubwa sana. Sasa ukubwa wa adhabu vile vile ndio kigezo vile vile kinasaidia watu sasa waongee nje ya mahakama walipane faini, kitu ambacho sio kizuri.